Bwana, mambo vipi? Unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali inayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Singida kukutana na binti ambaye alifanya mapenzi na ng'ombe. E bwana, unaambiwa hoi kitandani sasa hivi wiki ya tatu. Tukaona sio mbaya, tuje moja kwa moja tujue hali yake anaendeleaje, lakini vile vile tujue ni kwa nini alichukua maamuzi ya kufanya mapenzi na ng'ombe. Sasa kabla sijaenda kuhojiana naye, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Ni kusii wewe mtazamaji unayetufuatilia kutoka Dar es Salaam mpaka hapa usubscribe, lakini utadondosha komenti na utatupa maoni yako kulingana na binti ambaye sasa hivi yupo kitandani na amepitia magumu haya ambayo utakwenda kuyasikiliza. Dada, habari yako?
Salama.
Pole.
Asante.
Unaendeleaje dadae?
Naendelea hivyo hivyo kidogo.
Unaendelea vizuri?
Sio sana, kidogo.
Ehe, dada, tunataka tujue kwa nini ulifikia hatua ya kufanya mapenzi na huyu mnyama ambaye ni mkubwa kiasi na amebaree? Ulifanya na ng'ombe. Hebu tupe mkasa na matukio ambayo wewe ulifikiria kabisa uanze kufanya mapenzi na ng'ombe.
Kwanza kabisa mimi nilikuwa na shida. Shida yangu maanake kama mtu tu aliniroga nisiwe napata wanaume. Kwa kila mwanaume nilikuwa nikimpenda mimi, yeye hanipendi, na mimi nikiwa nikimpenda namtongoza, ananikataa. Nikijiangalia sina kasoro yoyote ile.
Hebu kwanza mtazamaji anataka kujua majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Asha. Asha Ismail.
Pole sana, pole sana. Na hii ndio imekupelekea mpaka sasa hivi hali yako haitengamani.
Ndio. Kwa sababu yule mnyama ni mkali sana. Na mimi kilichonifanya nifanye mapenzi na huyo mnyama nilikuwa na shida zangu tu. Shida zangu za kimwili, kwa sababu wanaume wote walikuwa wananikataa. Ni kama kuna mtu ameniroga. Sijui na shida gani.
Anza mwanzo kabisa, kilichokushawishi, japo kuwa unasema wanaume walikuwa wanakuja hawakutaki au walikuwa wakutongozi.
Walikuwa wanitongoza kabisa, yani naweza nikapita hapa wakaniangalia tu kama mwanaume mwenzao. Mimi ndo naanza kugeuka. Au naweza nikarudi kabisa, nikarudi kuwasalimia kama hawajaniona. Yaani kama nilikuwa nimenyewa hivi. Nimezunguka sana kwa wataalamu lakini hawajanisaidia chochote. Na unajua kabisa mimi ni binadamu nina hisia. Kwa siwezi kukaa hivi hivi. Kuna kipindi nilipata mwanaume. Yule mwanaume alijitolea kabisa kunioa. Japokuwa nilikuwa simuamini, nikaona kama yeye sijui ameona kitu gani kwangu, maana kila mwanaume alikuwa hanitaki. Lakini alijitolea kunioa. Tuliandaa kabisa mipango ya harusi. Lakini baadaye alinikimbia. Alikimbia kabisa, na anapokaa alifunga, yani alibeba kila kilicho chake. Na harusi ilikuwa kama kesho yake hivi. Kwa bado hilo swali likaendelea kuniumiza, ikabidi niendelee kuzunguka tena kwa wataalamu. Wataalamu wananiambia kuna mbaya wangu ndio ananizunguka.
Kwa ina maana badala ya wewe kuona hiyo challenge ukaanza kuzunguka kwa waganga wa jadi au waganga wa kienyeji, si ndio?
Ndio.
Ilikuwaje safari yako mpaka ukaanza kwenda kwa waganga?
Nilianza kwenda kwa waganga kwanza wa jirani tu. Wakawa wananipa masharti kwamba nikifanya hivi wananipa dawa wengine za kupaka na kwenye mafuta napaka.
Unapaka kwenye mafuta, yani mafuta dawa unaweka kwenye mafuta au unapaka kwenye mafuta? Hapo hujaeleweka. Hii ni kwa faida ya mtazamaji aweze kujua ulipaka kwenye mafuta gani au ulijipaka wewe kwenye mafuta au mafuta yalikupaka wewe.
Hiyo dawa ananipa napaka, naweka kwenye mafuta yangu ya kupaka mwilini. Kwa nachanganya napaka kila ninavyotoka, asubuhi, mchana, jioni.
Yaani yote hiyo unatafuta wanaume au wavulana.
Wanitongoze.
Wakenya wanasema wakaka.
Sharti lingine unakuta wananiambia nikanawe maji yale ya chooni.
Huyo huyo mganga mmoja.
Nikanawe maji ya chooni usoni.
Yaani hayo maji ya chooni, hebu kwanza, maji mnayotumia wewe na familia au wapangaji au maji yapi ya chooni?
Unakifahamu choo cha sinki?
Sink, yes.
Si yale maji kama umeflash hivi yanabaki maji kama juu juu vile kwenye lile shimo.
Jesus, maji kabisa yale ya ndani.
Natakiwa niyachote yale maji ndo ninawe usoni.
Pole mtazamaji, ni kisa cha dada ambaye alifanya mapenzi na ng'ombe mpaka matatizo yote unayoona yupo kitandani ni matatizo ambayo yametokana na hilo. Sasa ni funzo na wewe ambaye unaamini waganga wa kienyeji, unaamini nguvu za kishirikina kwamba zitakusaidia katika mahusiano yako, katika mapenzi, katika mambo mbalimbali ambayo wewe unayaamini. Sasa sikiliza kisa cha dada huyu jamani, ni kisa ambacho kinatisha, kisa ambacho kinasikitisha. Umenielewa vizuri mtazamaji? Na wewe ambaye hujasubscribe chaneli hii, ni vizuri usubscribe chaneli hii ili upate mambo mbalimbali ya kutisha, mambo ambayo watu wanayatumia katika maisha ya kishirikina kujipatia fedha. Wengine wanatafuta wanaume, wengine wanataka waume zao wawateke. Sasa mambo ambayo yamemkuta dada yetu yupo kitandani hapa ni mambo ya kutisha. Sasa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali chini ya video hii subscribe. Lakini kwa wewe unayetaka kumsaidia huyu dada haweze kupata nguvu, utaona namba mwishoni kwenye video hii, utaweza kumsapoti na kumpigia au kumshauri. Lakini kwa ambaye utataka maoni udondoshe kwa funzo la watu wengi, utadondosha maoni kwenye chini ya video hii. Lakini wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, utakuwa mwanafamilia hapa chini kwa kusubscribe maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa unapata video ambazo sisi tunahangaika mikoa yote Tanzania kupata story mbalimbali za watu wengi, basi utakwenda kuziona na wewe utakuwa mwanafamilia. Umenielewa? Sasa tunaendelea na story ya dada yetu, story ambayo I say, maisha haya, maisha ukiyatazama, maisha ukiyazingatia, ni maisha yanasikitisha sana ndugu msikilizaji. Uliambiwa unawe maji ya chooni wanaume wakupende kwa huyo mganga, ilikuwaje na ulichukua hatua gani?
Nisingeweza kufanya chochote kwa sababu nina shida na wanaume. Akaniambia ninawe wiki, asubuhi na jioni, na maji yale ni ya chooni.
Kwa faida ya mtazamaji, ulinawa maji ambayo unatumia choo hicho peke yako au watu wengi?
Natakiwa unawe maji ambayo unatumia watu wengi. Kwa nikaendelea kunawa, lakini haikunisaidia. Baadaye akaniambia tena Niwe naenda njia panda, nachukua udongo napaka usoni usiku.
Yaani ulikuwa unafanya hilo jambo kwa mganga huyo huyo?
Hapana, sikuweza kuzunguka kwa mganga mmoja kwa sababu niliona huku nikienda nikifanya hivi hainisaidii, na ama mganga mwingine. Nimetembelea waganga kama 10 hivi, na kila mganga ana masharti yake.
Jamani mtazamaji unayetazama, jifunze kitu hapo alichozungumza dada yetu. Ukishakuwa mtu dictated na waganga, unakuwa unaamini waganga. Hebu tuache kuwaamini hao waganga jamani. Amezungumza hapa kwamba amezunguka zaidi ya waganga 10. Wote wanamwambia hili, huyu anamwambia hili, huyu anamwambia hili. Anazidi kupata vitu vya ajabu. Anatumia maji ya chooni. Hebu jaribu kuwa na akili. Hebu wewe unayewafikiria kuwategemea waganga, hebu mgeukie Yesu. Jaribu kubadilisha maisha yako. Nenda msikitini kasilimu. Amini vitabu vya dini, amini Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia katika hili. Hacha kuamini waganga. Jifunze historia ya dada yetu, historia ambayo ina mambo mazito. I say. Ehe, endelea hapo.
Huyo mwingine ndo akaniambia niwe napaka udongo wa njia panda usiku saa 6. Nikafanya hivyo naye kunisaidia.
Ndio.
Mwingine akaniambia niwe naoga maziwa kila siku.
Maziwa gani hayo?
Maziwa mgando yale
Sasa maziwa mgando mazito, unawezaje kuoga hapo?
mazito yale tena, na aliniambia niwe natumia ndoo kubwa ile, na maana naenda kununua ile ndoo kubwa naoga. Bado lakini mpaka ikafika hatua nikachoka. Wakaniambia tena kuna mtaalamu mwingine ambaye ndo huyo ndo gwiji kabisa.
Gwiji la waganga, jemedari. Ehe, na wakati unatafuta waganga, ulikuwa unawatafuta katika njia ya marafiki au ni watu gani ulikuwa unawauliza kupitia hao waganga?
Marafiki, mabango wanayoweka barabarani, wengine ndugu zangu kabisa. Kwa kila mtu nikiona huyu nimeshindwa namtafuta rafiki, nikiona huyu nimeshindwa namtafuta ndugu, nikiona nimeshindwa mimi mwenyewe napambana, nakutana na mabango. Kwa huyo mganga mwingine ndo akanielekeza hivyo niwe naoga maziwa asubuhi, kila asubuhi saa 10 alfajiri. Lakini bado nikazungukia kama waganga 9 hivi, wa 10 huyo ndo amesababisha mpaka mimi saizi niko hapa. Aliniambia nikitaka nipate mwanaume wa kunioa kabisa, nitafute mnyama ambaye naweza nikafanya naye mapenzi.
Ai, mtazamaji, kama unavyoweza kumsikiliza ndugu yetu anaendelea kutusimulia kisa kizito, kisa cha kusikitisha kabisa.